Kisiwani Pemba tunaarifiwa kuwa mtu mmoja mwanamke aliyejulikana kwa jina la Raya Bakari Faki mwenye umri wa miaka 16 amefariki dunia na mwingine kujeruhiwa vibaya baada ya kudondokewa na jiwe zito katika machimbo ya mawe yanayopatikana katika kijiji cha Mjini Wingwi, wilaya ya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba. Swahili Voice ilizungumza na waandishi wa habari nguli kutoka mkoa huo, Bwana Ali Masud na Masanja Mabula Shauri, ambao kwa hisani kubwa wametutumia taarifa ifuatayo, na hapa wanasema.
Jana majira ya saa 8 hadi 9 katika maeneo ya mjini Wingwi hapa Micheweni, kisiwani Pemba hapa Tanzania, tulipata taarifa ya wenzetu kuangukiwa na jiwe wakiwa katika shughuli zao za kujitafutia kipato. Wakati huo na sisi tukaenda kwenye sehemu hiyo, na tukifika bado akina mama wawili wamenamiwa ni jiwe, ambapo mmoja akafariki dunia hapo hapo, lakini mmoja akapatiwa akawa hali yake haiko vizuri, akakimbizwa katika hospitali ya wilaya ya Micheweni na kupatiwa matibabu, na mpaka leo ambapo saa 5 za leo kwa Tanzania huku tulikwenda na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Kaskazini Pemba ikiongozwa na mwenyekiti wake mkuu wa wilaya na mwenyekiti wake mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Salama Mbaruku Khatibu. Tukafika katika eneo hilo kumjulia hali katika hospitali ya Micheweni kuona anaendeleaje, lakini tukafika katika kijiji kutoa pole kwa yule jana ambaye alifariki, lakini pia tukaenda tena kwenye eneo la tukio ambako jiwe lilikatika.
Akizungumza na wananchi wa eneo hilo, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa alisema.
Hapa zaidi ya watu 7 walishafariki, zaidi ya watu 7. Kwa hiyo tunaongeza namba kila siku, tunaongeza namba. Hili jambo kidogo tunajua kwamba ni sehemu ya uchumi, lakini tuangalie kidogo. Tukishakuona kwamba kuna shimo kubwa tusiingie, tutafute eneo jingine. Na Mwenyezi Mungu inshallah atawapa wepesi, kwa sababu haya ndio maeneo yetu ya uchumi. Na kama ndio maeneo yetu ya uchumi, na maana ndio tunapopata chakula na riziki na watu.
Naye mwakilishi wa jimbo la Micheweni Mheshimiwa Shamata Shame Khamis alisema.
Tufanye maamuzi kubadilisha utaratibu wa kutafuta madini haya na si kama hivi ambavyo tumekuwa tukifanya. Vinginevyo tutaendelea kuwapoteza ndugu zetu, wapendwa wetu, pasina kuwa na utaratibu ambao ule ambao umezoeleka.
Naye kamanda wa polisi wa mkoa wa Kaskazini Pemba alisema.
Kabla ya kufanya shughuli zozote kwenye maeneo ambayo ni hatari, ni vema wachukue tahadhari, na sisi tunaendelea kutoa elimu ya kuwaelimisha wananchi juu ya tahadhari mbalimbali juu ya shughuli.
Kufuatia tukio hilo, mwandishi Masanja Mabula Shauri akiwa kama mdau wa habari na maendeleo ya mkoa huo alisema kuwa juhudi kubwa zinafanywa kuhakikisha matukio haya hayatokei tena katika maeneo hayo, na hapa anasema.
Kwamba sisi kama wanahabari wa mkoa wa Kaskazini Pemba ambao tunasema tumeshakuwa masini ya masuala ya habari, tutaendelea kuandaa programu ambazo zitakwenda kuelimisha wananchi hususan wa wilaya Micheweni kuona kwamba yale maeneo hatarishi waepukane nayo, na kikubwa zaidi tutakwenda kuhamasisha waanze vikundi vya ushirika vya kwenda kukopa ili haya masuala kwenda kwenye machimbo ambayo kwenda kupata athari kama hizo waziepukane nazo. Unajua kuna athari nyingi ambazo zinapatikana pale unapokwenda kumanja mawe katika sehemu hizo. Wacha tu kuangukiwa na ajali kama iliyotokea jana. Kuna ajali nyingine ambazo zinatokea ndogo ndogo, pengine mtu anajiunga mikono na afanya nini. Sasa kwamba sisi kama wanahabari tutachukua jukumu letu kwenda kuelimisha wananchi kuona kwamba yale maeneo hatarishi wanaepukana nayo. Hata kamati ya usalama ilipofika kwa chini ya mheshimiwa mkuu wa mkoa Kaskazini Pemba iliwataka wananchi wa eneo kwamba waepukane na hali hiyo, sasa waangalie njia nyingine mbadala ambazo zitakuwa kwa eneo kiuchumi zaidi. Cha msingi sisi wanahabari Kaskazini Pemba na serikali kwa ujumla tumepokea kwa masikitiko sana kifo cha ndugu yetu ambaye akitokea hapo jana, alikuwa ni mwanafunzi wa darasa la 6 sasa.